Mimi ni mkazi wa hapa Githogoro, pia mimi ni kiongozi. Tumekuwa na shida ya stima hapa, nao imepita kama miezi 4 na kuna mahala pengine miezi 6 imepita bila stima. Hatujui shida ni nini. Ukiingia kila plot unapata mita ziko na watu wanalipa token. Hakuna siku ile mtu amekosa kununua token, lakini tumekatiwa stima. Mara tunaambiwa transformer ni mbaya. Transformer ile ilikuwa hapa hivi, walichukua kasema wanaenda kutengeneza, wakaenda wakiendanga nayo. Ile imebaki transformer moja iko kule chini, lakini moto haifiki pale, walienda wakakata moto kwingine. Sasa tuko tu hivyo hivyo. Uwizi hapa Githogoro inaendelea. Wamama wameibiwa, watu wote, kazi zinafungwa. Ikifika saa 1 hakuna kazi kuendelea. Biashara watu wamekosa hata kulipa manyumba, vinyozi vimefungwa, wamama nywele imeamuka, hakuna saloon. Security yetu imerudi chini kwa sababu hata polisi wenyewe wanakosa kutembea huku kwa giza, kwa sababu huwezi jua adui ni nani amekungojea. So tunaomba wale wote ambao wanasikia hii waingilie kati na waturudishie hii stima, kwa sababu hii stima inatusaidia pahali pengi. Especially tunataka tu upande wa security isonge juu. Watu wameumia hapa hivi sana, hata kunyongwa, wengine wamenyongwa hapa juzi. Alia, kama juzi juzi tulikuwa na shida hapa hivi, nyumba imechomeka kwa sababu wale watu wanawasha kandolo wamezoea stima. Sasa wamezoea tu, wakati waliwasha kandolo wakaacha hivyo, nyumba ikaungua. So tunataka stima irudi. Ndiposa siku ya leo tuko hapa hivi, tunataka sauti ya mwananchi isikike. Hata sisi nasi tuko na haki kama wengine wale. Ukienda kwa Kenya Power wanaambiwa ati bili iko huku na hatujui ni bili aina gani, na bili hatuelewi inakuwa wapi, na token ndio inalipwa. Tulitaka tuelezewe kama siku hizi mtu akilipa token bili inatokezana pale. Hapa hivi wamekuja mara mbili tukifanya mkutano na wao. Mkutano ile ya mwisho wametuweka mkutano kule chini na wao wamekuja kubeba transformer. Hatuko tunaelewa ni kwa nini wanatufanya hivi.
Kwa majina mimi naitwa Simon Awene na mimi nataka nizungumze hapa kwa capacity ya elected Secretary General ya vijana wa chama cha ODM yenye imedonate an expert by the name Honorable Opiyo Wandayi kwenda kukuwa waziri wa energy. Wewe expert unatuangusha. Leo hii mimi kama mwanachama yako wa chama cha ODM, hawa wananchi wote wamekosa stima na tuliambiwa wewe ni expert unaenda kuzungumza na kutengeneza mambo ya hii stima. Jameni, ile shida tuko nayo hapa kubwa ni moja. Hatuwezi tukaanza kulipishwa bill ya Kenya Power kama community. Kila mtu anakuwa client wa Kenya Power kivyake. Kwa hivyo kama kuna mtu amefanya makosa ya stima kwa plot yake, let the Kenya Power handle that person kama mtu binafsi, si ndio? Juu hakuna haja sisi wenye tunaishi hapa Githogoro tukae kama wananchi ama watoto wa Mungu mdogo, na kuna wale majirani wetu wa Runda wako na stima, wako na kila kitu, wametuwekea baria, wanatuona kama wezi na bado tumewekwa kwa giza. Kwa hivyo sisi tukiwa area hii, kwa sababu naelezwa mbunge wa hii area alikuja kwa waziri na hawa wakubwa wengine wakaambiwa ile shida yenye iko hapa hawawezi wakatuliza. The main problem we are facing here kwa hii kijiji ni kwa sababu hiyo hiyo Kenya Power hiyo iko na wale wakora wenye wanafanya nao biashara kwa kijiji, wale makatel. Na bado tukienda kwa hiyo ofisi tunaambiwa na hao watu wameweka wakora hapa, tuwapatie wakora. Si nyinyi wakora ni wenu? Na wanawajua. Si waite wakora wao wamalize biashara? Si namna hiyo? Ndio maana sisi tunataka hivi kama jamii, tafadhalini watu wa Kenya Power, kuna malandlords wengi kama mimi, plot yetu hapo. Hapo plot yetu hakuna shida yote ya stima. The landlord have complied, wamelipa kila kitu, the tokens are in order. But huwezi ukakuja kutukatia stima hapa kwa sababu kuna mtu mwenye tumeshinda tukireport Kenya Power for more than 20 years na hujaye mshika. Tukienda huko tunaambiwa tutoe huyo jambazi na huyo jambazi ni mtu wao. So kwa hiyo heshima, sisi kama vijana, si ndio vijana? Si ndio vijana? Si ndio vijana? Tumesema the fear has already gone, si ndio? Hatuogopi tena. Na kama itabidi tukose stima, itabidi tumekosa stima kuanzia Githogoro mpaka Runda mzima. Si hivyo? Si Ni hivyo vitu zingine. Hizi biashara zote ndio tunategemea tulipe rent. Sasa landlord anatudai rent na biashara yetu imefungwa juu hatuna stima. Watoto hawawezi soma kwa hii kijiji. Na according to the constitution, Act 53 inasema every child wako na right to education. Watoto wetu hapa wasomi, watu wanabakwa, watu wanaibiwa, na mapolisi bado wanatukujia sisi vijana wakitushika ati sisi ndio wezi. Si ni kweli? Kwa hivyo tunaomba kwa heshima, wewe Mheshimiwa Rais, wewe Mheshimiwa Rais, wewe ndio mkubwa ya hii cabinet. Ongea na huyu expert wa baba huyu, aturudishie stima. Tumechoka kukaa kwa giza jamani. Kukaa kwa giza Nairobi ni aibu, ni aibu, ni aibu.
Walikuja wakachukua transformer wakituambia imeharibika. Baada ya kuichukua wakaleta ingine wakawekelea pale ambayo hata hawakuiconnect kwa waya za stima. Kwa hivyo transformer haina moto. Kuna watu wengi huku walikuwa na biashara za saloon, kuna watu wako na biashara za kinyozi, na hao vijana wote hizo biashara zimefungwa. Kwa wale wachache ambao wamepaki, gharama ya kuoperate hiyo biashara imepanda. Juu lazima mtu atumie generator, gharama ya mafuta iko, ndio mtu aendelee kufanya hiyo biashara. Na wale watu walikuwa wamefunga biashara, wengi labda wameelekea mambo ya wizi, wengine wameelekea ulevi ambao sio mzuri. So tunaomba hii serikali wajaribu wabadilishe na wafike huku. Ni aibu sana, kuna hoteli yake hapa, hii hoteli inaitwa Gree. Ni hoteli iko na stima pale, na sisi ni jirani yao, hatuna stima. Runda ni hapa nyuma kuna stima, lakini hapa Githogoro hakuna stima. Hiyo ni aibu sana, wajaribu warekebishe. Wanatuambia kwamba wako na maexpert wamechukua upio wa ndai, na huyo expert yake tunashindwa ni aina gani? Juu kama ni expert na hatuna stima ni aibu. Na rais kila wakati anatuambia stima ni haki ya kila Mkenya. So ile kitu tuko nayo hapa ni mawaya na post za stima peke yake. Mwingine wa mwisho wenye walituita hapa tukiwa na chief, hata OCPD alikuwa, and deputy OCPD na OCS wa Runda Police Station walikuwa. Kwa hiyo mkutano walituahidi kwamba hiyo Monday ingefuata wangerudisha stima. Kutoka hiyo wakati ni miezi 3 imepita. Kurudisha hiyo stima, ile kitu tutafanya ni kuhakikisha hata hao ni majirani yetu nao wasiwe nayo.